Unajua, katika vitu ambavyo vinaleta chechefu kwenye
Chukua vizuri, usikate, yani hakikisha ukate, unachukua vizuri kama hivi.
uchechefu
Umeona hivi?
wa madereva, kuna njia nyingi ambazo tunaweza tukazitumia tukafanikiwa. Mfano, sekta yetu sisi ni sekta ambayo haina likizo. Nikisema likizo ni kwamba tunafanya kazi muda wowote, likizo tunajitakia tu. Ni sekta ambayo hata ukipumzika, serikali nayo inakosa mapato. Tuangalie ukubwa wa hii sekta. Tukiamua leo tumekuwa na siku kama tunavyoendea hii siku ya dereva Tanzania, tukiamua tusifanye kazi,
Ungetolea ufafanuzi kwenye sekta gani hii sekta ya udereva, eneo gani ambalo serikali inaweza kupata mapato na ni eneo gani ambalo inapoteza mapato kutoka kwenye hii tasnia ya udereva, hasa kwa upande wa madereva?
Eneo ambalo serikali hii inapoteza mapato kwenye sekta ya udereva ni kutokuangalia stahiki muhimu za dereva, kwa sababu ukiangalia dereva mshahara wake asilimia kubwa unalipwa kiholela. Kuna vitu muhimu ambavyo anatakiwa alipwe, lakini haviko kwenye system ya ulipaji kodi. Kwa hiyo kuna kodi kubwa inapotea nyingi tu. Mfano, kuna madereva wa nje ya nchi wanaingia Tanzania. Yule dereva kama atahakikishiwa usalama wake, akalipa tu $5 kila boda anayoingia kwa ajili ya kutengeneza barabara zetu za vijijini, hizi TARURA, hivi kuboresha ile miundombinu, $5 tu, hata $2 kama TRA watachukua ile kwa ajili ya uboreshaji wa barabara zetu, kwa sababu ukiangalia nchi za wenzetu wanaita kitu peage au road toll, zile za mageti ya road toll, yani toll gate, yeah, toll gate.
Toll gate, zinaitwa toll gate. Yeah.
Lakini sisi Tanzania hatuna.
Zambia wana toll gate kama nafikiri kama sio sita basi ni saba, mpaka mtu anafika Kasumbalesa, na gharama ya toll gate ile mtu analipia kwacha 250 kila toll gate.
Lakini sisi ndio
Sasa hebu hesabu hizo toll gate saba mara 250 kiasi gani cha pesa?
ndio unashangaa nchi yetu
Kwa hivyo unashauri kwamba nchi ili kuacha kuwahalasi madereva wanatakiwa watafute sehemu ya kuingiza kipato ambayo ipo ya waziwazi, kama hizo toll gate ambazo zitakuwa ni levi za malori, ukusanyaji wa levi za malori ambayo itakuwa ni rahisi bila bugza kuliko kuanzisha tuvitu tudogo tudogo kila siku kwa ajili ya dereva
kuna ipo ya wazi wazi ambayo ndio kila siku tunakimbizana na maaskari, tunatengeneza rushwa ambazo hazina maana.
na maaskari yeah.
Yeah.
Sasa kupitia kilele cha siku ya dereva, basi tuendelee kushauri serikali inatakiwa ifanye nini ili iweze kuboresha haya na kuboresha maslahi ya dereva Tanzania.
Ya kushauri yapo mengi sana, kama kushauri yapo mengi, lakini inategemea anayepokea ushauri na kufanyia kazi ni nani. Tumeshauri mambo mengi sana na bado tunataka kushauri na tunaendelea kushauri, lakini serikali yetu imekuwa ni serikali ambayo haichukui ushauri wa mtu mdogo,
Lakini mimi naamini serikali pia inachukua ushauri wetu, kuna mengine yanafanyiwa kazi na mengine kweli hayafanyii kazi, lakini asilimia kubwa mawazo ya madereva serikali yanawafikia, kwa sababu tuko nao kwenye magrupu mbalimbali na wanasikiliza michango yetu na vile ambavyo tunazungumza.
inachukua kwa asilimia ndogo sana. Ndio
Sasa hebu summarize kwa kuliweka jambo hili sawa, kuhakikisha kwamba serikali inaingia kwenye utekelezaji wa kuchukua maoni na kwenda kuyatekeleza yale ambayo tumeyashauri sisi kama wadau wa usafirishaji.
mimi niseme tu kwa Kwa ufupi ni kwamba mawazo mazuri tunayo, na tunaposhauri tujengewe dawati la ushauri ambalo litakuwa ni endelevu, sio tunashauri tu kwenye magrupu. Tuwe na kipindi kwa ajili ya mawaziri wetu, usafirishaji, waziri wa ujenzi, tuwe tunakaa tunashauriana, na kuwe na dawati maalum ambalo linatoa ushauri ambao unakuwa ni endelevu, sio ushauri unaishia kwenye mitandao ambao mwisho wa siku anakuja waziri mwingine, anakuja anateuliwa waziri mwingine, anasahau. Lakini kama tutakuwa na ushauri endelevu ambao utakuwa